Kwa sauti.
Asante sana Mr. Speaker.
Very good.
Kwa majina naitwa Ogao. Nikianza mada, nataka kuanza kwa mada ya Mama Ida kuwa appointed kama UNEP representative. Mama Ida ameappointiwa, amenominatiwa lakini hajakuwa approved by parliament. Na naweza sema hivi, yeye amepewa hiyo kazi kama Mkenya yeyote.
Hajapewa kazi, amenominatiwa.
Hivyo venye umesema, kama Mkenya yeyote, hiyo kazi singechukua kwa sababu kuna mavijana wengi hawana kazi, kuna millennials wengi hawana kazi. So Mama Ida, mali huko, kama ungekuwa unasikia sauti ya hao watu, almost 90% wanasema usichukue hiyo kazi.
Maida ni mjane.
Hiyo kazi area peanwa mwenye haana kazi, si ati kazi irudishwe kwa mwenye ako na kazi. So nikikuja kwa Oburu, Oburu wewe ni youth leader. Oburu, kama umesense hostility in the ground, Oburu kubali. Usifikirie ukicheza wimbo za Raila kwa marali hizo ati kuna kitu itachange. Mambo sio mzuri kwa ground, Mr. Oburu. Tafuta wimbo yako kama wewe ni youth leader kweli, tafuta wimbo yako ucheze, watu wakufuate. Lakini hii mambo ya kucheza wimbo, sisi kama wafuasi wa Raila, hata saa hii nataka kuona hawa media, hizi national media, musi saa zote msikuwe mnaangaza historia ya Raila. Sisi kama wafuasi wa Raila halisi tunasikia uchungu tukiona hizo pictures. Wimbo za Raila haziwezi baniwa, lakini Mr. Oburu, wewe tunga wimbo zako, hata enda kwa Inda akuimbe, wewe pia utembee na jina yako na bana zako na wimbo zako, sio wimbo ya Raila. Na tukikuja kwa hizi ma t-shirts, dakika moja. T-shirts, nimesikia mtu akisema ati almost one hour. Almost one hour ametoa pesa wapi ya kuprint hizo ma t-shirts? Amepewa na mwana wewe aje?
Ah, uo bwana,
Amepewa na mwanasiasa mwenye ako na interest kama Oketch Salah. So tusidanganywe bwana, kama kitu ni mbaya, chema chajiuza. Kama ni mzuri itajiuza tu yenyewe, lakini kulazimisha kutumia all sorts of nonsense haita make, haita work. Mimi ni one term.
Very good.